Group of women from Kariobangi and Korogocho slums have come together under the Twaweza initiative in a bid to improve their lives and those of young girls from poor families who are forced to engage in crime and prostitution to fend for their families. As Mashirima Kapombe now reports, they make mats, carpets, bags and shoes from waste collected from textile companies in Nairobi.
Members of Twaweza Group at work in Kariobangi in Nairobi. All of them work tirelessly but happily.
Kwanza nilikuwa mwalimu. Baada ya kuwa mwalimu nikaona I'm not contented.
Oh, nilikuwa nakaa home, nilikuwa tu nakaa tu idle, sikuwa na kitu ya kufanya.
The founder of the group, Linda Morgan, started it in 2010.
Msichana ambayo alipata mtoto akiwa miaka 9, which ilinishika roho sana na nikaona she's too young kupata mtoto na ameacha shule na kuwa engaged pia kwa prostitution.
Wasichana hutumika kubeba silaha na pia hautumika kubeba vitu ambavyo zimeshaibwa. Sasa hao ndio uzichukua, wanazibeba na wanajua wakizibeba hakuna ile siku askari anaweza wasimamisha.
One side of the room is lined with strands of waste material from various textile companies in Nairobi. This is the raw material they use to make table mats, bathroom mats and carpets. This is the loom they use to create different designs of the carpets and mats.
Materials zenye tunatumia kwa carpets na mats mostly tunatoa kwa companies zile zinatengeneza t-shirts, so the leftovers then zenye wanapata wanaacha ndio tunaenda tuna collect at a given price, alafu tunakuja tuna streamline, tuna cut into the size you'd want to kulingana what are we making.
The mats are of different designs according to the taste of the target customer.
Doormat hiyo hata 3 hours 4 hours imeisha. Ya ukipata ile mat kubwa ya floor hiyo a day and a half, 2 days it's done.
The women also make low-cost sanitary towels from part of their profits. This for girls who can't afford conventional ones. Depending on the volumes produced, they sometimes sell the sanitary towels to different schools in the area.
Wasichana walikuwa wanatumia zile reused pads na pia walikuwa wanatumia maybe blanketi, wengine manguo na wengine pia mattress. Kwa packet moja inakuanga 6 pads, so we sell it at 40 bob.
Six. So
It's over 5 years since the group was founded and it now has 20 members, 5 of whom are men. They also make shoes, clothes and bags from waste material.
Per month mtu anaweza pata, the least anaweza pata ni 6,000.
Within the next 3 years, the group hopes to transform into a limited company so that they can create employment for more youth.
Youth kwanza waweze kuthink beyond na waanze kufikiria kwamba it's our time ya kuturn our lives and not kufikiria white collar jobs haziko. Kwa hivyo tufikirie kukuwa na kazi za mikono ambazo zitatu empower more na zinaweza tuletea mapato.
Twaweza Initiative is not just a group recycling waste and making money while at it. This group gives girls and women an opportunity to grow their skills and avoid the temptation of getting into easy but risky ventures. Mashirima Kapombe, KTN News, Nairobi.